Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina naitwa Dada Esther, naishi hapa Phoenix, Arizona. Nilipenda niwaelezee kidogo kuhusu shida ilinipata. Nilifiwa na mume wangu, lakini natuma hii audio kwa sababu kuna mambo nimesikia kabisa yameniumiza. Kuna audio nimesikia toka kanisani kwetu imegusa moyo wangu. Nimeona kama kunyamaza kimya haitakuwa mzuri, yani inabidi niongee na mimi yale ambayo ninajua. Nimepatwa na msiba mzito, nimepatwa na matatizo, lakini nimekuwa nasikia baadhi ya maneno imeniumiza sana kabisa. Nilipenda nieleze kisa cha shida yangu na matatizo. Nilikuwa na mume wangu, tulikuwa tumeoana toka Uganda kwenye kambi ya Chakatu. Tuliishi kabisa kama vile mke na mume, lakini ndoa yetu ilikuwa na mashida kwa sababu mara na mara tulikuwa tuelewane. Nilikuwa ninapigwa mara kwa mara, lakini nilivumilia. Nilikuwa napigwa hata nikiwa mjamzito, hata nikiwa kawaida. Tuliweza kushirikisha mapasta, baadhi ya mapasta kwa sababu ya shida zetu, walitushauria, lakini mambo haikuendeka kabisa. Tuliishi tu hivyo hivyo, na nikaamua kuvumilia, kuchukulia juu nyumba ni kuchukuliana, ndani ya ndoa mnakuwa vitu vingi, lakini inabidi kuchukuliana. Tukaamua kuenda katika nchi ya Marekani mwaka jana. Tulipofika tukaanza ishi maisha tu kama kawaida, lakini ile tabia ya kupigana iliendelea kabisa. Nikaendelea tu kuvumilia. Nilishirikisha mapasta wakatushauria, lakini haikuwezekana kabisa. Tukaendelea tu vile, ilibidi nivumilie kwa sababu tulikuwa mke na mume. Tukashirikisha ndugu na jamaa na marafiki, walikuwa wanajua shida yetu, lakini iliendelea ile tabia, yani nikaendelea tu kuvumilia. Kwa dakika ya mwisho mambo yalikuwa mabaya sana kabisa. Nilikuwa napigwa mara nazimia, mara napata maumivu makali, lakini niliendelea kuvumilia. Nilipata mashauri kutoka kwa ndugu, marafiki, majirani kama nimfungishe mume wangu kwa sababu napigwa. Marekani hawapigake wanawake, lakini sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nampenda mume wangu na kumheshimia. Nilijua kama ile ni changamoto tu za maisha na ndoa inaomba tu kuvumiliana kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake. Sikuweza kumfungisha mume wangu hata siku moja, lakini kuna siku moja mume wangu tulikuwa tu kati ya matofauti ya kutokuelewana. Nilikuwa nataka enda kazini, mume wangu achukua simu yangu, nikamwambia nataka enda kazini, na nilikuwa naenda na usafiri wa basi, sikukuwa na gari, lakini haikueleweka kabisa. Nikaanza nikanyongwa hapa kwenye shingo, wakati maumivu nilipitia katika hali ya kugombania simu, nikamluma kwa mkono. Nilipomluma kwenye mkono pale pale akanisia polisi. Polisi ilipofika mimi sijui Kiingereza, sijui niliongelewa, nikashikwa, nikabeba jela kwa siku moja. After siku moja nikarudishwa nyumbani, sikujua nini niliendelea. Lakini wakati nilipokuwa jela, jaji aliniambia wakati mwaka ananiambia nataka kupiga mume wako kama urudi nyumbani, lakini omba Mungu wako kama unaombaka Mungu, kwa sababu nimempigia simu amekataa kurudi nyumbani. Nikaanza omba, nikalia, nikaambia Mungu, Mungu uliniita Marekani kukutumikia, lakini napitia shida, sijui ni ndoa yangu napitia matatizo, sijui shida ni nini Mungu, lakini unisaidie nitoke jela. After kama dakika 40 pale, jaji akaniita akaniambia unaruhusiwa kurudi nyumbani, lakini unaruhusiwa kukunywa kilevi chochote. Nikamwambia mimi situmii kilevi, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani ilikuwa siku ya tano usiku. Niliporudi nyumbani ilikuwa siku ya Mungu ya ile wiki, tukakaa kama familia, tukaeleza mashida, kila mtu akaeleza mashida familia. Mimi nikaomba msamaha mume wangu, nikamwambia unisamee, niko mtu, nikaomba msamaha. Mume wangu akasema yeye hawezi kunisamee, wampatie kama miezi 6 hivi. Familia akasema vile familia wakambembeleza, akasema mwezi mmoja, wampatie mwezi mmoja ili anisamee. So tukaanza ishi. Pastor akafika nyumbani, pastor wa kanisa yetu la huku, wapasta wetu wakafika, wakatushauri. Walipomaliza kutushauri, wakamwambia anatakiwa nisamee.
Na niombe msamaha pia kwa sababu alinikosea kunitia ndani ya jela. Akaniomba msamaha tukaanza ishi. Lakini kumie baada ya kutoka jela maisha yalikuwa magumu sana na ndoa yangu. Mapasta walipotoka siku mbili ilipita, akanikalisha, akaniambia, we kama nilikutia jela, mimi sina huruma na wewe. Na hapa mimi nakusihi uende ufanye nini, ulombe divorce kwenye koti, kwa sababu tuna tarehe ya kwenda koti. Uende ulombe divorce, na kama haitawezekana nitakufanya mambo yenye hautaamini. So mimi niliona kama tu ni hasira, nikanyamaza kimya, ikapita. Baada ya siku mbili tena akaniita akaniambia, mke wangu, mimi sina huruma na wewe, na kama nilikutoa ndani ya jela ilikuwa just kwa sababu tulikuwa na apply green card, so niliona madokumenti zangu zisichelewe ndio nikakufungulisha jela, lakini kwa sasa sina huruma na wewe na natarajia kufanya kitu ambao hautaamini katika maisha yako. Kwa kweli nililia, neno lile liliniumiza, nikatoa machozi, sikusema neno lolote, lakini niliumia. Nikaanza kuuliza Mungu, kwa nini napitia maumivu makali? Ikapita. Baada ya wiki moja tena kanikalisha, kaniambia, niko nakwambia kila siku nitakufanya mambo ambayo hautaeleza na Mungu hatapendeza na mambo ile. Nitakufanya kitu moya hautaelewa kabisa. Nililia ile siku, nikalia sana. Ilikuwa saa za usiku kama masaa 4 za usiku. Nililia sana. Nikamata Biblia, nikaanza nikasoma Zaburi 22. Nikalia kwa uchungu, nikaambia Mungu. Wakati ile alikuwa nasikia, nilikuwa naambia Mungu, Mungu mbona mimi nachoka? Nikasoma Biblia mwanzo hadi mwisho. Esteri hakupitia maumivu. Kweli alikuwa mkimbizi, kweli alikuwa na amani mbele yake, lakini hakupitia maumivu na mateso kama hii. Nahisi kama nimekuwa Ayubu Mungu. Heri Mungu nionee huruma Baba. Nimepitia maumivu, nikaanza lia kwa uchungu. Nikamwambia mume wangu, kwani nilikosea kosa gani? Nilikosea kosa gani? Mbona unaamua kuniambia maneno makali? Umenifungisha jela, umekuwa unanipiga mara kwa mara, lakini hakuna siku nilikuwa na roho ya unyama ya kukufungisha. Nilikuwa nakuhurumia, nilikuheshimu kama mume wangu, lakini kwa nini? Nimekosea dhambi gani? Uniambie tutengeneze maisha endelee. Niambie kosa ni nini, na kama umeamua kutokuishi na mie, heri tu niambie kuliko kuniambia maneno makali kila siku, utanifanya mbaya. Unatarajia kunifanya nini? Nikaanza lia, nikaanza lia, nikaanza lia kwa uchungu pale nakumbatia Biblia. Nikaanza lia, nikaanza lia, nikatoa machozi sana. Alipoona hivyo akanyamaza. Nikatoka chumbani nikaelekea saluni. Nikaanza lia, nikaanza lia, nikaanza omba Mungu kwa machungu. Baada ya dakika kama 20 hivi nikarudi tena chumbani. Akarudia yale yale maneno, Esther, natarajia kufanya mabaya, na kama nilikutosha jela, ule jaji inaonekana nasali kama wewe naomba, ndio maana aliniambia nikutoshe, lakini mimi sikukuwa na huruma yoyote na wewe, sikukuwa na huruma. Na kama mwisho nilisikia huruma, nilikumbuka mamako ni mgonjwa, ndio maana nikakusikilia huruma, lakini kwa sasa sina huruma yoyote na wewe, sina huruma. Nilijiuliza maswali na moyo wangu. Nikamata tu Bible ile siku, usiku mzima. Nilala kwa machozi pale nakumbatia Biblia, niliomba, nikalia, nikaimba, nikaona napitia wakati mgumu sana. Nikaanza umwa. Baada ile siku nililia sana. Asubuhi ilikuwa siku ya kwanza, nikaanza lia, nikaanza lia, nikaanza sikia maumivu kwa sababu nilikuwa nimepigwa next time. So nikaanza sikia maumivu, niko nimejifungua mara tatu kwa operation. Nikaanza sikia maumivu kutumbu, nikaanza sikia baridi na tetemeka. Nikaanza kunywa madawa kwa sababu nilikuwa na dawa nyumba. Ilipofika siku ya 4 nilisikia mbaya sana mwili. Nikaanza sikia maumivu hapa kwenye kidonda, nikasikia maumivu sana. Nikasikia baridi mwili, nikasikia kichwa, nikaona hapana. Acha niende hospitali ya karibu. Alikuwa haiko nyumbani kwa kweli. Nikachukua watoto nikaenda hospitali karibu pale. Nilipofika nikaeleza shida yangu na matatizo yangu. Madokta akaniambia hauruhusiwi kurudi nyumbani kwa sababu kama unatishiwa maisha itakuwa vigumu kwako. Nikamwambia hapana, mimi nimezoea. Wakaniambia hapana, hii ni Marekani, hakuna cha kuzoea. Wakaniambia tunakuitia polisi. Wakaniambia ulishawashirikisha polisi kwenye shida zenu? Nikasema hapana.
Najua ni shida tu za kawaida za nyumbani. Tukaikala pale, wakapigia polisi, wakapigia mashelta. So polisi kaamua kunitosha pale nyumbani, kaniambia ni mblock, wakaniambia nisipokee simu yoyote ya mtu wa Phoenix Arizona, nisipokee simu yoyote ya mtu wa nyumbani kwetu. Wakanichukua pale mimi na watoto, nikamwambia naweza rudi nyumbani nichukue hata manguo kidogo ya watoto, wakaniambia hapana. Naweza rudi nyumbani nichukue pesa zangu, nilikuwa na pesa ndani ya nyumba, wakaniambia hapana. Wakaamua kunichukua pale, wakanibeba mahali. Nilipokuwa kule niliona simu za watu, lakini nilikuwa nimeambiwa nisipokee simu yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Nilikala kule, baada ya masiku nilikuwa na polisi walikuwa nafika, watu mbalimbali walikuwa nafika, wananielezea shida, wananiuliza mashida, wananiuliza hata watoto wangu. Ndio vile viliendelea. So baada ya siku kama 5 nikasikia habari mbaya sana, habari ambayo iliniumiza sana. Sikutarajia kutoka ndani ya nyumba yangu. Haijalishi mateso na maumivu, nilikuwa kama vile nimezoea, kwa sababu ndoa zina shida, nilikuwa nimekubali hivyo. Nililia kwa uchungu, lakini kitu kinachonifanya nitume hii audio ni kwa sababu nasikia maneno mbalimbali. Lakini
Hapana wandugu. Bro, toka na daya yake na daya mo.